Yes, Morogoro mpo tayari? Show, show. Show, show. Kutoka milima ya Uluguru Morogoro. Namwongelea sio mwingine mtoto wenu mwenyewe Cosmas Cheka. Cosmas Cheka akiwa anakuja kuelekea katika red corner yake, akisindikizwa na wapenzi na ndugu jamaa wote kwa ajili yake. Huyo sio mwingine bali ni Cosmas Cheka. Makofi, vigeregere na shangwe zote kwake. Wanaopanda kwenye ulingo ni watu watatu tu, akiwepo bondia pamoja na seconds wawili. Seconds wawili kwenye ring. Cosmas Cheka amekwisha ingia. Hey. Show, show. Seconds out of the ring.
Cosmas Cheka akinanyanyua bendera ya familia ya Cheka ndani ya bukta nyekundu, raundi ya kwanza dhidi ya Hannock Phiri, bondia ambaye ana maskani yake kule nchini Afrika ya Kusini. Naam, round hiyo imeanza, kila bondia akimwangalia mwenzake, Cosmas akitumia wanasema ni trademark ya familia, jab ile amekuwa ikitumika sana katika familia ya kina Cheka. Jab kidogo, jab kidogo huku ukijaribu kumwangalia, lakini mpinzani wake anaonekana anajua kwamba ukienda ugenini ushindi wako ni knockout.
Ndivyo ilivyo kokote dunia nzima hiyo.
Ndio.
Ushindi ili ushindi ni knockout basi. Technical knockout ndio hiyo, haina mjadala.
Naam. Cosmas anaonekana kutulia akimsoma mpinzani wake.
Ila Cosmas na yeye asifate ground ya nje, natakiwa atumie akili zaidi, atulie ili afanye performance yake kwa akili yake yeye.
Panic. Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Naamini atafanya vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Phiri anaonekana ana mbwembwe, ana ujanja, anataka kumfanya Cosmas afanye ambacho anataka yeye, lakini
Ilimkuta ngumi pale. Pale ilimkuta ngumi, akawa anapoza kiujanja kupitia vile.
Cosmas anaonekana kuangalia nini ambacho Phiri anakitaka, na kama alivyosema Ashraf, angalie tu nini ambacho anapaswa kukifanya. Baada anaonekana bondia mjanja mjanja sana Phiri.
Sawa sawa.
Ni
Natakiwa atulie kwanza, aone ni kitu gani ambacho anakifanya.
Na Cosmas angalia left yake huku, upigaji wa left huku, yeye ni mjanja bondia. Huyu Phiri ni mjanja sana. Angalia upige kama mara mbili Cosmas apiga left huku, ameweza kuiangalia vizuri. Akitumia vibaya mkono ule inaweza kuwa tatizo pia.
Naam, ni pambano la ubingwa mkanda UBO, Cosmas Cheka dhidi ya Hannock Phiri. Angalia jinsi mabondia hao ambao wametambiana kwa muda mrefu, nini wanachokifanya, nani anafanya nini. Referee Manuel Mundo anasema sasa sio muda wa kukumbatiana. Watu wamekuja hapa kuangalia vitasa na wengine ambao wako Blantyre, Lilongwe, Mzuzu kule kupitia Azam TV wanaona hiki. Cosmas Cheka anahesabu moja moja, anataka kuonyesha kile ambacho amekifanya kule Asia.
Francis Cheka amesema kwamba Cosmas aangalie ngumi.
Hicho ndo cha msingi, yani kwamba asije akapoteza hii fight. Kwa tunaamini kwamba hii fight inaweza ikawa ni ya kwetu kwa sababu mpaka sasa hivi tunaenda vizuri
Ni sekunde zinakatika hizo. Raundi ya kwanza imekatika. Tathmini ya kwanza sasa nipate kwa Francis Cheka. Nini ulichokiona raundi ya kwanza, Francis?
Nimeona bado hawajapata ule mukali zaidi hawa vijana. Bado kila mmoja ana morali ya ushindi, japo nimeona ngumi kama mbili tatu zimeingia Phiri za kupitia Cosmas Cheka, lakini inabidi wachukue tahadhari zaidi, wote wawili wawe tahadhari zaidi, sababu inawezekana ukaisha mchezo au usiishe mchezo.
Haya, inawezekana ukaisha.
kiufasaha zaidi, ili hii mechi aimalize kiakili zaidi, na inawezekana anaweza akashinda knockout.
Kujipanga ni jambo la msingi ambalo anatakiwa Cosmas kulifanya, na ni raundi ya pili hii ndani ya uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Cosmas Cheka, Enoch Phiri. Cosmas Cheka akiwa katika bukta rangi nyekundu, Enoch akirudi kivingine katika raundi hii akimweka kwenye kona, akijaribu kupiga ngumi nyingi za combination. Cosmas, hii ngumi moja imempata, lakini inaonekana kwamba Enoch ameamua kwamba anataka amalize na anapiga ngumi nyingi za mfululizo ambazo zimemwamsha Cosmas kuonyesha kwamba huyu sio bondia ambaye anatakiwa nimchukulie mzaa, na kama ambavyo ameongea Francis Cheka pamoja na Ashraf hapa ni kwamba lazima awe na umakini katika ngumi zake, lakini pia jinsi gani ambavyo anaweza kuingia. Tumeona Enoch ameenda kurusha ngumi za mfululizo. Ilikuwa ni mbinu au ni kitu gani ambacho umekiona alichokuja nacho?
Ndio ni haki yake kufanya vile, sababu bondia mfupi kucheza mrefu inapaswa ambaye anacheza jebu kama vile uweze kumwataki sana, lakini kama huwezi kumwataki vile karibu sana, basi atakusumbua kwa mbali, sababu ni yeye anakuwa ni mrefu tayari, sasa anakuzidi jebu yake. Ndio maana unaona mara nyingi kosa kitoa kwa jebu, huwa jebu zinamkuta sana Phiri, ila akisoga akimkaribisha karibu anakuwa anapata madhara yeye pia Cosmas.
Kwa Cosmas anatakiwa acheze jab zaidi.
Bila ni ngumi za mrefu, jebu 1 2 ambakati zinakuja tu manjonjo mengine, lakini ngumi yeye ni mrefu pale, kama vile ni 1 2 3 2 natoka basi unatembea. Usikubali, asikubali yani yule amfikie karibu yake kama vile anavyokubali kuinama vile kuona karibu. Hiyo ni tatizo.
Lazima mweke masafa.
Sidhani kama ushawahi kuona mchezo unacheza na bondia mfupi nikamwacha akawa karibu na mimi vile.
Naam, ni uhondo wa aina yake hapa. Anaweza kutumia jab vizuri Cosmas, na anaonekana kila anapokwenda kutumia jab, huyu Phiri ni bondia na vituko vya aina yake. Anaonekana kuweka vituko, kuweka mbwembwe, lakini anajua nini ambacho anaenda kukifanya. Cosmas anaonekana kuweka gadi yake vizuri, lakini inatakiwa atoke kule kwenye kona.
Atoke kabisa kabisa. Ndio sahihi ile.
Inatakiwa atoke kwenye kona, kwani mwisho wa siku bado ngumi zinaendelea kwenye kona pale.
Ilikuwa. Ni pagumu sana. Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kusaidia kutoka kujitoa kwenye kona.
Wepesi wa kukwepa, lakini pia anatakiwa asukume ngumi ndio cho pekee, lakini Phiri ameonekana kutotaka kukumbatiwa.
Umeona kachangamka zaidi naye.
Ni bingwa. Kucheza na bingwa mchezo unakuwa mzuri. Yaani bingwa cheza na bingwa. Lakini bingwa anacheza na bondia monovice kama tumeona ni shida sana.
Naam, round imekamilika hiyo, tumeweza kuona vituko vingi na haya hii ndio iliyokwenda, akionekana yeye kutaka kumpeleka Cosmas kwenye kona na amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye kona. Na unadhani kwa nini Cosmas anakubali kuingia katika mtego huo?
Ni huyu ni bingwa. Anamwona Cosmas Cheka anacheza ni mbali, yeye ni mfupi, akishajua tayari bovu Cosmas ni kitu gani. Lazima atumie ufupi wake kuweza kuwa naye karibu zaidi. Akishindwa kuwa naye karibu Cosmas ataweza kuwa na score jebu kila wakati na kuweza kumpa madhara. Asikae mbali sana Cosmas Cheka.
Ashraf, tunaweza tukamkosa Cheka wakati wote tukamwona akaenda kwenye ulingo.
Ingi basi.
Ni kweli.
Naam, round hiyo ya tatu, ukumbi ukiwa umechangamka kwelikweli, mabondi hawa wakiwa wanajaribu kuonyeshana ngumi, anajaribu kugusa tumbo lake, lakini huyu bondia ni mjanja mjanja.
Amekuwa mjanja mjanja sana Phiri. Angalia jinsi anavyoyumba, angalia anavyoweka mikono yake. Lakini Cosmas naye anaonekana kusoma. Anaganda kama robot. Mbwembwe zake, mbwembwe za Phiri zinaweza zikamkosti. Yani kwamba yeye haumii kwenye ngumi yoyote ile.
Kweli.
Amesoma punch ya Cosmas, ameiona kama haijamzidi.
Alafu inaonekana ni bondia ambaye kidogo ana ununda fulani hivi. Lakini kwenye ngumi tunasema hakuna usugu.
Kukuta nimekuta.
Ukikutana na panchi kali utashuka, utashuka.
Kabisa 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 kabisa. Wala ile kuna pingamizi.
Kinachomata hapo Cosmas asimwige wala asilete nyodo. Kwanza inatakiwa afanye kazi. Alafu ndo yeye anatakiwa hapo afanye kazi.
Atulize kama msumari.
Apige mikuki ya kazi, tushuka watu waondoke.
Cosmas akiwa anasema amejiandaa vya kutosha. Anaangalia na huyu Phiri anaonekana anachotaka yeye ni kumpeleka Cosmas kwenye kamba, na Cosmas kila anapotembea Cosmas ndo anapata faida zaidi kuliko Phiri anapopata faida. Francis, bado tunakiona kinachoendelea.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Nini aendelee kufanya Cosmas hapa?
Akiweza kukubali kuweza kuscore zaidi, basi matumaini yatakuwa mazuri zaidi. Sababu unaona huyu mwenzake anavyokwenda. Unaona? Anamtafuta karibu.
Inatakiwa aunge ngumi sasa pale.
Au
Ilikuwa ile yule anapokuwa anamuingia inatakiwa aunge ngumi. Naamini kama akiwa anaunga ngumi mapema sana yani. Naamini Cosmas akiunga ngumi tu mara mbili mara tatu mapema tunashuka.
Mimi nimekuambia hapa, haya umeona Cheka anaomba time out kwamba kengele kigonga anataka akapeleke maneno.
Naona kashataka kuacha hapa mic ainuke sasa.
Kabisa. Damu nzito kuliko maji. Na nasema kwamba hii sasa imekuwa kiboko. Huyu jamaa kila dakika anaonekana kuibuka na akipeleka ngumi anapeleka kwa 100%. Hii inaitwa Maugo style. Inaitwa Maugo style. Shika.
Maugo style Maugo noma. Maugo kiamua vurugu yake bwana.
Lakini tulimuuliza hapa Cheka akikumba
Na amepeleka zile combination ulizosema Ashraf, na ameonekana kufaidika nazo mara mbili.
ndio.
Kila akipeleka zile ngumi mara mbili anaonekana kupata nazo faida. La bila shaka
Zinatoa target.
anaenda katoa
Bado.
upo hivi.
Bado.
Hizi ndio round ilipo, unaiona mbwembwe zile alizoziweka, lakini inaonekana Cosmas hakulenga vizuri kwenye kidevu.
Yeah.
Light angelenga kwa mbwembwe zile, shughuli ingekuwa imekwisha.
Alikuwa na target naye pia.
Ashraf, nipe tathmini yako ya round hii.
Hii tathmini bwana, umepigana wote wawili, mimi naona Cosmas kafanya vizuri na huyu ambaye mgeni ambaye amekuja kucheza naye naona amejitahidi kidogo, lakini huu mchezo umepigana kwa raundi ya pili.
Kweli kabisa.
Cheka.
Ni kweli kama alivyoongea Ashraf, mchezo mpiga raundi ya pili ni kweli kabisa. Ila wanatakiwa wote wazidi kuwa makini zaidi na wanabadilika.
Mimi ninachosisitiza kwamba Cosmas asifanye masiara kabisa, aachane na zile mbwembwe za mpinzani wako.
Na huyo bondia.
Yeye afanye kazi kwanza, alafu ndo baadaye ndo amalizie.
Kabisa, kweli kabisa.
Haya. Mbwembwe zile za Phiri zinaonyesha kidogo zimempa uvimbe tayari, lakini mambo bado yanakwenda. Sijui kama atarudi kwa sababu kwenye zile mbwembwe zake, kwa sababu kuna nundu ambayo imekaa kwenye upande wake wa jicho la kushoto, na Cosmas ameonekana kumruhusu kukaa naye karibu.
Anainama, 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 anainama.
Inatakiwa afanye kazi kwanza, asiangalie ground ya nje.
Cosmas anakosea, anainama. Kuinama kwa mtu mrefu ni mbaya sana.
Anatoa advantage sana.
Kweli kabisa. Ni
Cosmas akijaribu kupiga combination na kuna move hapa Cheka sielewi.
ndio.
Cosmas anaonekana kutaka kuingia kwenye tumbo, lakini huyu jamaa anaonekana kwamba yuko vizuri kurudisha ngumi kwa haraka pale Cosmas anapoenda chini ya tumbo.
Ndio maana ya kuwa bingwa Patrick Nyembela, sababu na yeye anaishi South Africa ni bingwa pia wa dunia. Umeona? Sababu mpaka mfikie kuwa bingwa manake mbinu nyingi za kimchezo anazifahamu. Pale wote mko mabingwa. Wana mbinu tofauti tofauti za kucheza kimchezo pale ndizo ambazo wanashindana kwa akili ya kuzaliwa baba yake na mama yake kila mmoja pale, ili watapata matokeo mazuri zaidi. Kwa akili ya baba na mama pale kwenye mchezo, sababu angalia Cosmas anakosea kwenye kuinama vile. Yeye bondia ni mrefu.
Kweli anainama sana.
Unaona referee anamwambia fanya hivi.
Hata referee pia anamuonya kwa mambo ya kuinama inama.
Tatizo hilo bado.
Unadhani nini kinampelekea Cosmas kuinama?
Ana uwezo. Ni training yake mwenyewe binafsi tu, sio training ya komando. Hiyo ni luka ambayo iko pia. Luka ya kaka yake ni kama hiyo ambayo unaiona anafanya hivyo.
Unaweza ukaangalia jicho la kulia la Phiri linaonekana linapata uvimbe kila dakika, na Cosmas bado anakubali kurudi kwenye kona na kumruhusu Phiri kuwa karibu na angalia Phiri anagundua hiko pia, lakini bado anaonekana kwamba kuna la kwake analolitamani lifanyike mapema kabla raundi hazijafika mbali.
Umeona limepata madhara kidogo.
Angalia anavyorudi na style ambayo uinama.
Lazima atafute knockout sababu anajua akimaliza hawezi kupewa. Ndio inavyokuwa mara nyingi sana, nchi nyingi sana. Dunia mzima. Kwa hiyo labda inatokea Tanzania tu peke yake, kama bondia kutoka nje ya Tanzania akimaliza anapewa ushindi. Iko ndani ya Tanzania. Hiyo imefanyika Tanzania tu. Nchi zingine nauli ya kwao, ndege za kwao, chakula cha kwao, bwana kuna kazi ngumu sana hapo Patrick Nyembea.
Cosmas ameacha kutupa ngumi. Cosmas anaonekana zile combination hazipeleki tena, na Enoch
Sababu amweki mbali. Yaani ngumi zake za mbali amekuwa anaziua Cosmas. Huyu akimchezea mbali
Analolifanya Cosmas sasa hivi ni tatizo kiupande wetu, kwa sababu hafanyi mashambulizi, yani kwamba anakwepa sana ngumi kuliko kushambulia yani.
nilizungumza hapa mapema, nilisema mapema ni damu nzito kuliko maji.
Damu nzito kuliko maji.
Francis Cheka anaonekana taratibu huyo akiondoka kwenye comment
Naona kazitupa chini, kazimwaga kabisa ni hata
amemwaga mbio kwenye kona. Nilikwambia Ashraf kwamba kuna mambo hapo unaweza ukayapata yakawa ajabu, lakini anaonekana tayari
Mage naona mara nakunja ngumi hapa, mara nakunjua, nikaona oh.
Francis ameamua aende akae karibu ili amweleze mdogo wake kile ambacho anakikosea katika mpambano huu, lakini nilikuwa siamini kama anaweza akachomoka mbio namna hiyo.
Ndio. Ulichokiongea kiko sawa sawa kabisa. Damu nzito kuliko maji. Kwa sababu tunachohitaji hapa ni ushindi tu moja kwa moja. Kwa sababu akipoteza ndio tumepoteza sisi wa Tanzania. Kwa hiyo na huyu dogo mpaka sasa hivi kazidi kuchemka, sasa hivi kashaanza kumzoea na yeye anazidi kumzoesha. Kwa hiyo hatakiwi amzoeshe. Kinachotokea afanye kazi. Sasa hivi hafanyi tena kazi. Sasa hivi Cosmas hafanyi kazi. Umeona? Hafanyi kazi Cosmas. Yaani anakwepa zaidi kuliko mashambulizi. Kashaanza kama kumhofia kwa mbali, lakini akifanya kazi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Atampa advantage kubwa sana.
Mbwembwe kama ulivyosema, Enoch Phiri anaonekana kuzoea, anatoa burudani aina yake Enoch ndani ya ulingo huu anaonyesha nini anachokitaka. Ngumi ile imekubali, anamwambia njoo. Naona kama anataka kufuata mchezo wake. Enoch alichokuwa anakitaka kile kwamba Cosmas afuate kile ambacho anataka yeye kukifanya.
Sawa sawa kabisa unachoongea.
Nimeona kwamba Enoch kamlazimisha Cosmas afuate kile. Jicho linazidi kuvimba, jicho linazidi kuvimba na tayari nadhani kwenye kona sasa hii issue ya distance, Francis kashafika pale, naona akamwambia mdogo wake nini anatakiwa afanye. Ngumi ile footwork ile imekataa na ameona chance ya kupeleka pale. Ngumi ngapi hizo? Kama kuna ngumi bila majibu yale yale ambayo tuliyaona yakijitokeza.
Hilo inakuwa ni tatizo sana.
Cosmas Cheka mwenye bukta rangi nyekundu kutoka Tanzania dhidi ya Hannock Phiri kutoka kule nchini Malawi. Ni burudani aina yake ndani ya uwanja wa Jamhuri kikipuliza kweli kweli. Asikudanganye mtu bwana. Morogoro ukiambiwa joto 38 mchana, usiku jipange. Shughuli yake ni nzito kweli kweli.
Mji kasoro bahari.
Ni mwili wa Ashraf tu unaweza ukavaa t-shirt. Sekunde hizo kadhaa zikiwa zimebakia, Cosmas akijaribu kuingia, Enoch naye akijaribu kuingia. Ni pambano ambalo lina mvuto kila anapopiga combination. Usipige ngumi ya nyuma ya kichwa, na Inaonekana Cosmas kila anapopiga combination anafanikiwa, lakini kila anapopiga ngumi moja na kurudi nyuma au kumwachia mpinzani wake kuingia karibu, inaonekana anazidiwa, hasa anapopelekwa kwenye kamba. Phiri yeye ameonekana hana cha kupoteza, anachotaka yeye ni kumdondosha chini mpinzani wake.
Na
Naam.
labda tumsikilize kwanza kitu walichokuja nacho mpaka sasa hivi.
Cheka, nini umerudi nacho Cheka mkubwa?
Nimeenda kumwambia tu asiname zaidi, sababu yeye ni mrefu, atumie urefu wake. Kwani situmie urefu wake? Mpaka iname amfuate chini zaidi. Akimfuata chini mara anakuwa huwa anakuwa na speed, anakuwa na speed, unaona? Ajaribu kunyanyua, ajaribu kukaa sawa, atonyoke kama anavyomuelekeza mara nyingi. Atafanikiwa kufanya vizuri.
Raundi ya sita hiyo ya pambano hili, mabondia wakionekana bado wakiwa na nguvu zao.
Bwana, mnaenda round.
Referee Emmanuel Mlundwa akiwaambia subirini, shughuli ipo kwa mwongozo wake. Na sasa angalia ambacho kinajitokeza katika raundi hii.
Yeah.
Cheka mkubwa katoka kumwambia nini afanye, lakini sioni bado kama anafanya kile alichoambiwa mara ya kwanza, kumweka mtu wake kwenye distance huku akitumia jab. Inaonekana Phiri naye anaingia chini ili asimruhusu Cosmas kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya. Wanafanyana timing huku Enoch akiwa hataki tena kuruhusu ngumi iende katika upande wake wa jicho la kushoto. Cosmas akionekana kuendelea kuinama. Emmanuel Mlundwa akitumia sheria zile ambazo ni za kimataifa. Huyu anarusha ngumi mfululizo, anarusha ngumi na anaitafuta uppercut, anaitafuta uppercut kwa nguvu. Distance ya Cosmas Cheka kupiga ngumi imekuwa fupi kutokana na Phiri kuwa karibu yake, lakini
Anamweka karibu sana, afu ni mjanja, ni feti yake. Anamkaribisha. Naona akimweka mbali anaweza kumpigia ngumi nzuri zikawa zinaonekana za kuchukua point kabisa. Akimweka mbali naona kama vile ameweka mbali. Yaani inaonekana ngumi kabisa, hata Azam TV yenyewe pia inapata ushahidi kabisa, hii ngumi inaonekana. Hii ngumi inaonekana. Hata mwangaliaji pia anaona ni kweli ngumi inaonekana. Lakini kikaa karibu, unakuta wanashikana, yani inakuwa wanabanana, hawawezi kwenda. Umeona ile referee?
nilikuwa naangalia macho ya Phiri yanaonekana kuziba. Referee huwa anaachia pale, anajua ataachiana wenyewe, lakini kuna foul mbili tatu zilikuwa zinatembea pale.
Malawi huwa Malawi akiwa mgumu kwa mgumu kweli.
Cosmas anahesabu kila akisogea mbele.
Cosmas bado tatizo kidogo.
Cheka, ungekuwepo mapema, ulikuwa na yale mazoezi ya punch yangeweza kuhimili. Ungepiga naye sparring, uzito ungeongezeka.
Yeah. Ongeza kumsaidia. Ongeza kumsaidia Ashraf, eh?
Sparring ijayo mtafutie Ashraf.
Ni kweli mimi nitamfuata Ashraf mimi kwa kwao.
Itabidi aje Zanzibar huyo.
Nitakuja Zanzibar. Nitakuja.
Ni mambo ya moto kweli kweli. Enoch Phiri akionyeshana kazi na Cosmas Cheka, lakini sasa imekuwa ni ngumi za kuinama chini, na referee amekuwa achii, aingilii, akiwacha wajitenge wenyewe, na kama alivyosema Francis Cheka kwamba kila Cosmas anavyotoa distance ngumi zake zinaingia vizuri, lakini akimwachia sogee karibu inakuwa ni ngumu kweli kweli, na unaweza ukaona kama tutaendelea hivi, unaweza ukaona jicho la upande mmoja la Phiri linaweza lisiwe linaona kabisa kutokana na haya yanayoendelea. Mbwembwe zinaenda zikipotea Ashraf.
Ni kweli.
Na muda.
Kila mwendo unavyoenda naona zinashuka chini. Kila muda ukienda zinashuka chini. Kutokana punch kali zile zinamkuta mara kwa mara sasa hivi.
Cheka, nini ambacho unakiona kimebadilika kwa mdogo wako kuelekea raundi inayofuata?
Naam. Naona kidogo anaanza kusikiza kwa mbali, japo bado hajakuwa amekuwa mzito kwenye, lakini akiwa karibu amekumbatiana hivi, hatuoni punch ambayo anaweza kuonesha hata TV yenyewe kuonekana huyu ni mshindi ambaye ngumi yenyewe inakamata katika television. Tap tatu tunaziona, sio mpaka wakati mwingine majaji waliotoa maamuzi, hata watazamaji tu wanajua huyu ameshinda, huyu amepigwa. Ndio Patrick.
Naam. Wamechangamkiana hapa, lakini ukaribu tena upo.
Ngumi tumeanza tayari wamekwisha kumbatiana. Referee anaondoa, anasema sasa mimi nataka nione ngumi.
Sasa burudani kama hii tunakuwa kwa mara nyingine tunaitaka Azam ije ituwekee kule kisiwani sasa. Ionekane live kama hivi yani kisiwani.
Referee, na wewe kwa nini unageuka, anamuuliza.
Ni hatari. Sawa sawa kabisa. Ni kweli.
Unadhani ni sahihi kabisa Francis
Kwa referee, mimi referee namwamini sababu referee ni international miaka mingi sana, ni mzoefu wa ngumi.
kwamba Cosmas alienda mwenyewe, ameamua mwenyewe kugeuka?
Aligeuka pale kwa kutokana na punch ambayo amezunguka hivi. Yeye amepiga punch kuzunguka. Na yeye akazunguka moja kwa moja. Ilikuwa tatizo ile pale.
Cosmas kila akienda kwenye jeb anapata point, lakini kila anaporudi akimwachia asogee karibu, Enoch anaonekana kuingia kwa ndani kabisa.
Referee anapata point.
Mbwembwe hizo zinakuja, aeleweki hata kufanya nini, lakini Cosmas anaonekana anakiona hiki, ameshagundua hiki Enoch anachotaka kukifanya sasa hivi. Anatembea, anapiga pale, anatembea, na kama ataweza kutembea hivyo hivyo bila kwenda kwenye kona kujifunga, basi atamchosha vizuri na kutumia kamba. Angalia anachokifanya.
Na punch zinakuwa zinamkuta akicheza mbali. Akicheza mbali punch pia zinamkuta. Akimkaribisha karibu tunaona vile mweka anapiga. Shambulia. Na shambulizi mwenzake. Shambulia karibu. Unaona mkakati tunamkuta ile. Ile sehemu ya kutoka, kwa umri wake ni sehemu ya kutoka ile.
Anaonekana kukaa kwenye kamba, hataki kukaa pale sana.
Kwa umri wake bado kijana.
Ndio.
Hawezi kukaa kwenye kamba kama vile sana. Yeye atakiwa kwa mtu ambaye sika,
Na Phiri amegundua udhaifu wa Cosmas anapoenda kwenye kona.
ndio maana anakuwa na speed kwenye kona. Anakuwa na speed, angalia kwenye kona anakuwa na speed sana Phiri. Angalia kikaa kwenye kona anakuwa na speed sana. Lakini akimkalisha mbali anakuwa hana speed Phiri. Angalia kikaa mbali anakuwa anasubiria sana. Unaona anakosa ngumi. Anakuwa akikaa mbali akibali kumkaribisha ndio anapiga speed, sababu ndio uwezo wake, ni fight yake alijifunza.
Naam, ukumbi umekaa kimya kidogo. Kila raundi zinavyozidi kusogea kuna mambo wanazidi kuyaona, na kama unavyoweza kusikia anachokiongea Francis Cheka, lakini pia Ashraf, kwamba ni muda sasa ambao anatakiwa Cosmas Cheka aweze kucheza mbali na mpinzani wake huku akihesabu, kwa sababu kila akisogea karibu inaonekana kwamba mpinzani wake anaingia na anakuwa hatari zaidi anapokuwa karibu yake.
Akicheza vile kama alivyocheza pale. Lakini kwa hivi hivi anapata madhara kidogo. Japo huwezi kuona.
Ashraf, umekaa kimya ukiangalia, lakini hebu tupe kwa kuangalia hiki kinachojitokeza, hususan Cosmas anapoenda kwenye kona, kile kinachojitokeza na pale Cosmas anapokuwa anacheza na jab kusogea katika hii ngumi.
Anamruhusu sana sasa hivi hapo naona tuna kila tukikujilinda, anapiga ngumi tunaona, lakini huyu jamaa asimzoeshe sana, kwamba asimzoee kiasi kwamba abadilike mara kwa mara. Time nyingine anatakiwa a stop apige ngumi kali, isiwe time zote tu ana move ana move.
Kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni sahihi hivi inavyotakiwa. Ni sahihi hivi unavyoeleza.
Naam, raundi ya 8 bado akiwa anapigana. Kila anapopiga jab Cosmas anaonekana kwenda vizuri, lakini kila anapomwachia akaribie, Malawi huyu anaonekana kuwa hatari zaidi.
Sisi tunataka hapo Cosmas aunge ngumi. Akiunga ngumi tu hiyo biashara sisi tunamaliza mapema. Bado anaendelea kupiga ngumi moja moja, lakini akitungia ngumi sisi game yetu tunakuwa tumemaliza. Lakini sasa ndio hivyo, ye sijui yumo ndani ya ringi, yeye ndo anaona zaidi pale. Lakini mchezo mzuri bado unaendelea vizuri. Cosmas katulia, hapaniki, anacheza vizuri.
Hii ni staili ambayo kwa mara ya mwisho kwa kweli ingawa nitairudia, huyu Malawi anaonekana kama pengo.
Yaani anavuruga mchezo wa Cosmas, anamvurugia kabisa yani. Hataki kumpa nafasi.
Yaani anapigwa ngumi za uso bado anasogea.
Kweli kabisa.
Anapigwa
Anavuruga sana huu mchezo.
na huu Aliokuwa nao
Ni mgumu, ni mgumu, ndivyo inavyotakiwa.
ngumi imeingia
Ndivyo inavyotakiwa.
sawa sawa,
Ndivyo inavyotakiwa kwa ugumu vile, na sisi tuna mchezo mzuri.
na ana timing kweli kweli, hasa baada ya kukumbatia akiachia, ana timing, anainuka na ngumi yake moja.
Tukipata bondia ambaye
Ashraf anasema anataka combination. Mabondia wote sasa hivi wanaonekana upepo unakata, lakini pia foul zipo nyingi.
kabisa.
Foul zinaonekana kuwa nyingi. Cosmas akipiga combination ndio kama hizo, kila mmoja akitime kupiga amba kati ya mwenzake. Bado amemweka karibu akiwa ajibu ngumi yoyote. Ngumi anamrudisha pale pale, na Cosmas anakubali kukaa katika ile kona. Anamzuia asitoke,
Na uzuri wake kwamba anacheza. Kama hachezi refari anakata pambano.
amruhusu kabisa, na Cosmas anakubali kumweka karibu. Francis
Naam.
bado Cosmas anaonekana kukubali kukaa kwenye kona, na huyu anakubali kwenda akienda karibu anakuwa hatari.
Patrick ndio. Ni tatizo hilo, tatizo hilo. Hilo ni tatizo sana. Hilo ni tatizo kabisa. Tatizo. Naomba niende kwenye kona kidogo. Naomba nikatoe maelezo kidogo tena.
Haya bwana, huku hakukaliki kabisa. Baba historia Francis Cheka anaibuka kwa mara ya pili kutoka kwenye meza. Uzalendo umemshinda, damu nzito kuliko maji.
Maana nimeona hapa anataka kuanguka na kiti sasa mara hii. Sasa nimeona bora alipoinuka kidogo labda inaweza ikawa ni afadhali yake kidogo.
Na hili ndio kosa ambalo anaonekana Cosmas analifanya.
Kwamba namruhusu sana kucheza, hiyo kuto kucheza.
Hiki hapa raundi ya 9 zikiwa zimesalia raundi 3. Tuna raundi moja ili pambano lishe raundi 10 kumradhi.
Imebakia raundi moja.
Ni moja kwa moja kutoka uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Cosmas Cheka dhidi ya Hannock Phiri. Na Enoch anaona kwamba raundi zinavyokwenda yeye hana jinsi zaidi ya kupiga knockout, la sivyo hataweza kuchukua. Na Cosmas naona sasa anaamua azunguke.
Sasa hichi ndio kinachomfanisha yeye kuto kucheza. Inatakiwa atembee lakini awe anacheza. Lakini kama atakuwa acheze hiyo ni gumu kidogo.
Naam, ameenda tena kwenye kona. Ameenda kwenye kona pale. Angalia kinachoendelea. Naam, mambo yanaendelea kweli kweli. Angalia vitu vinavyozidi kuendelea. Cosmas akiwa sasa anatoka, akijaribu akizikimbia zile kona, akipiga jab, lakini Phiri unamwona anajiandaa kupiga right tu ili ampate amalize, na amempeleka pale anapopataka yeye. Cosmas amekubali kwenda katika kona. Referee Emmanuel Mlundwa akisema hapana, hamtaki kukumbatiana namna hii, ondokeni, piganeni. Ngumi moja bado anarudi pale pale. Dakika bado ni nyingi kweli kweli. Na ni pambano la raundi 12 ili sio raundi 10 kama ambavyo tulifikiria hapo awali. Uamuzi ulibadilishwa kutoka kwa raundi 10 kwenda kwenye raundi 12. Na Cosmas bado anaonekana kukubali kwenda katika kona ile. Francis
Ambayo tunayaona kama hivi kwenye television, ukiweza kusikiliza basi ataweza kufanikiwa kwa kile jambo ambalo liko sahihi. Lakini sasa maelekezo anayopewa yeye binafsi anakuwa anazingatia nusu nusu, hawezi kuzingatia. Hilo ni tatizo pia kwa vijana kama yeye pia ambao hawezi kusikiliza. Sababu ukiangalia, mwangalie yule anavyoataki. Yaani anakwenda anaataki tu mwenzake. Sasa alipaswa na yeye kitu anataki yeye Ajaribu kuscore sababu ana mikono mirefu.
Ashraf, tunaona kinavyokwenda na Malawi anaonekana anapata nguvu.
Anambadua tena.
Naona kidogo, naona akachangamka Malawi tofauti ambavyo tulikuwa tunamuona.
Haya, tunaenda raundi ya 10 tukiwa tumebakiza raundi 2, lakini hii ndio vile ambavyo tumeviona. Ashraf, nini ambacho tunakiangalia kuelekea raundi ya 10?
Sasa hapo anatakiwa sasa Cosmas abadilishe mchezo. Lazima abadilishe mchezo. Asicheze tena get up punch kwamba anatembea na jab. Umeona? Awe anatembea huku ana stop, anatembea huku ana stop. Sure. Yaani raundi ya mwisho jamaa ataforce nguvu zote. Anaweza akamforce kabisa. Kwa hiyo lazima awe makini zaidi hapo.
Ni kweli kabisa.
Akifaidika iwapo anamweka mpinzani wake mbali. Raundi ya 10, Cosmas Cheka bukta rangi nyekundu, Hannock Phiri bukta rangi nyeusi na michirizi mekundu, na stocking zake zile zikiwa ni rangi ya blue. Angalia ambacho kinakwenda. Mikono ya Cosmas naona kama ime nguvu kidogo imepungua.
Inaweza kupungua. Inaonekana.
Ni kweli eh?
Inaonekana. Inaonekana. Ni kweli kabisa. Hoja kosea hapo tukiniambia. Sababu ingekuwa kama yuko sawa na yuko fit zaidi, basi ya kucheza ni ngumi zake ni tatu tu za kucheza na mtu kama huyu. Ni ngumi tatu tu. Jab, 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 light, basi. 1 2. Ni ngumi za kucheza na bondia kama yule.
Mabondia hewa ikiwa inakata, lakini Cosmas anaonekana kila wakiwa mbali anafaidika. Kama ataweza kufanya hivi anachokifanya, badala ya kumsogelea karibu, basi Cosmas anaweza akahesabu kama Ashraf alivyosema mapema kabisa, na kuondoa ile misisimko ya moyo ambayo ipo. Ukae vizuri hapo Ashraf,
Hapana, hapana, niko vizuri tu.
Naona kadiri time zinavyoenda naona mzuka unazidi huo.
Niko vizuri. Niko vizuri.
na kila anapopiga jab angalia kinachotokea. Amemkwepa vizuri, ilikuwa ni kumaliza, lakini sijui ni nini ambacho kimejitokeza.
Ni kweli.
Na mwenzake mjanja, mwenzake mjanja pia.
Ameshindwa kuingia ndani.
Ni mjanja pia anacheza naye, bondia mjanja. Ni mjanja.
Ni kila aina ya mbinu huwa inatumika. Wanasema machozi, damu na jasho vimo humu ndani.
Ya, kabisa.
Kila kitu, machozi unayapata, damu ipo, jasho vile vile ndo linatoka kweli kweli.
Kabisa.
Cosmas anaonekana kuswing kwenye kamba zile, lakini ngumi zake zimekuwa ni chache sana tofauti na raundi tatu zile za mwanzo alizocheza.
Imepungua nguvu za mwanzo kabisa.
Kadiri muda unavyoenda naona kidogo speed imepungua.
Kabisa. Inazidi kushuka. Lakini vijana bwana, mimi ikifika raundi kama zile kipindi cha wakati wangu ndio nilikuwa napandisha moto zaidi.
Ni kweli unachoongea, ni sawa sawa kabisa.
Raundi ya 10 hiyo ya pambano, raundi 12, Cosmas Cheka dhidi ya Hannock Phiri moja kwa moja kupitia Azam TV. Referee Emmanuel Mundu akijaribu kuwa control pale mabondia, na Cosmas Cheka akiwa anaangalia nini afanye. Hannock Phiri anajaribu kuweka kwenye kamba pale na Cosmas akizunguka. Refa anasema simamisha, nataka mpigane, sitaki mgombane, mimi ninachotaka ni kupigana. Mambo yanaendelea hapo.
Oh.
Hii haikuwa ngumi bali ni ubabe, nguvu zilizotumika hapa. Angalia kinachoendelea. Pambano round imekwisha, tunaenda kupumzika, tusubiri raundi ya 11 na rudi kwa wachambuzi. Cosmas, I mean Francis Cheka, kwa hiki tulichokiona, nini ambacho unaweza kupata tathmini kwa raundi iliyomalizika?
Naam. Ndio. Raundi iliyomalizika namuona Cosmas akicheza mbali huwa anaweza kuweza kummiliki bondia na kuscore ngumi. Lakini na yeye pia hawezi kukubali bondia awe mbali Cosmas. Hilo anajitahidi kuingia ndani zaidi ili aweze kuepuka na yale madhara ambayo. Na naona mchezo bado ni mzuri, akili zao zinatumika bado kwa wao, bado vijana. Ndio kama alivyo
Hannock Phiri naye akiwa anaambiwa raundi ya 11 hiyo, piga hesabu zako vizuri, kama utamdondosha basi ujue mambo sio mambo. Ashraf, raundi
Mimi nataka Cosmas acheze hizi raundi mbili. Akicheza hizi raundi mbili ndio itakuwa advantage kubwa kupitia kwake. Akimpa huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa sasa hivi ana force. Yaani ana force kabisa kwamba analazimishwa kwamba la apate panchi kali.
record.
Sasa Cosmas inatakiwa sasa hivi yeye acheze kabisa. Na hasa raundi za mwanzo mara nyingi sana mtu unajitoa unajitoa mwanga sana.
Inaonekana mdogo wangu anapunguza speed yake.
Na ninaamini hivyo anaweza. Sijui kuna chingine kipi tu katika mchezo, lakini hicho kitu ana huo uwezo upo kabisa kwa Cosmas. Yaani akifanya vizuri tu basi.
Mashabiki huku wakiongea kosi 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 kosi. Referee Emmanuel Mundwa anaonekana kwamba sasa tumieni akili yenu wenyewe. Mmekuwa nikiwaambia kila saa sitaki mcheze hivi, nyinyi mnarudi. Kwa hiyo sasa sitaki mkumbatiane, sitaki kuinama. Kila mtu apigane. Kilichowaleta hapa ni ngumi. Na
Si mchezo kweli.
Francis anaonekana kucheka.
Si mchezo kweli. Hatari baba, si unaona hapo? Unagula kweli nini wewe?
Kakwepa ngumi bwana huku. Huku Francis amekwepa ngumi.
Nasikia kila mkongwe hatari tu huko.
Imebakia raundi moja, lakini bado anaonekana kukubali kukaa kwenye kona na anakubali ngumi hizi kupelekwa, anakubali kurudishwa kwenye kona. Cosmas anakubali, na kama ngumi ataruhusu nyingi
Anapiga yeye mwenzio anashambulia pasipo na akili. Sasa yeye anatakiwa apige timing faster.
Maarifa kabisa.
Kwa sababu yeye ule mwenzio anapiga bila akili. Hakuna ngumi ambayo inamkuta Cosmas.
Ambayo
ndio
Kwa hiyo anatakiwa yeye aeke akili zimkute.
inampa madhara pale. Hakuna ngumi yenye madhara pale.
Sababu zile zote anapiga lakini hamna kitu.
ngumi nyingi, na hii ndio waga inawatatiza watu kwenye matokeo. Anaonekana mbona kamepiga mangumi mengi, kumbe ngumi zinakuwa hazijalenga point yoyote.
Hiyo ndo tatizo hilo.
Hiyo imepata na mpaka imemshtua Kosi, na amruhusu Cosmas anyanyue ngumi yake.
Sasa hilo ni tatizo kwake Cosmas.
Tatizo mbishi hataki kutoka.
Atakiwe afanye hivyo.
Inaonekana iko hoi.
Inatakiwa sasa yeye pale apige panchi kali ama aondoke pale. Amtembeze.
Lazima atumie nguvu ya ziada kutoka.
Anampa point yule mpinzani pale.
Kabisa.
Kakubali kukaa kwenye kona na baadhi ya ngumi zimeingia kweli kweli. Tuangalie highlight, tuone kile ambacho kimempeleka kwenye kona na kile ambacho mpinzani wake anakifanya pale anapokuwa kwenye kona. Ngumi nyingi sana anarusha, makofi na ngumi vyote anavirusha kwa wakati mmoja, na baadhi ya ngumi zinaingia, baadhi ya ngumi haziingia. Anatumia kila kitu, kichwa, tumbo, mikono kuweza kusukuma ngumi hizo, lakini Cosmas yeye anakuwa anaamini gadi yake tu moja kwa moja na kukubali kukaa kwenye kona. Francis, raundi ya moja imebakia. Cosmas inaonekana concentration imeondoka katika, ukimwangalia kile anachoambiwa, lakini ukimwangalia anavyorudi anatumia takriban sekunde 5 tu kufanya alichokuja nacho, alafu anarudi katika makosa yale yale.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli. Ni tatizo hilo. Hiyo ni tatizo kabisa ambalo liko wazi kabisa. Kwa asili yake mwenyewe binafsi. Yaani ni asili yake mwenyewe binafsi, sababu Patrick ukiangalia huwa napenda kujitolea mfano mwenyewe pia kutokana na yeye mwenyewe kwa yeye, sababu mengi pia ambayo nimefanya mimi mwenyewe pia kwenye boxing hivi. Sababu ukiangalia yeye bado kijana mdogo sana, anapaswa akiangalia kama vile anataka attack na yeye anatembea vile. Da, Patrick
Ukimsikia Francis amesema da, ujue kwamba kuna shughuli, lakini kwa ngumi ambazo alikuwa anapiga huyu Malawi si ngumi nyingi sana ambazo zinaonekana kumlenga Cosmas, isipokuwa Cosmas kukubali kwenda kwenye kona, inaweza likatokea lolote au madhara yoyote.
mkono. Kabisa.
Ni ndivyo Ashraf alikuwa anasema.
Ni sawa sawa kabisa kwa sababu anamruhusu kucheza kutowe kucheza. Hii ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo linaweza katokezea maajabu aina yoyote.
Na nitakupa kumbukumbu hapa, Cheka lazima acheke. Huyu Malawi kila anapokwenda round anakuwa kama yule Williams alipigana na Cheka pale Diamond. Alikuwa kila round inapokwenda anatanuka, utafikiri anapulizwa upepo.
Phil William. Anatanuka, ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Ulikuwa ukiangalia kifua unaona huyu jamaa mbona kama sio yule. Ngumi ile.
Alikuwa anarudi nyuma, haikuwa punch ya nguvu sana, lakini kutokana na mwelekeo wa Cosmas wa kurudi nyuma, ile ngumi imemsindikiza akaenda kule ambapo, na inaonekana imemwamsha sasa. Inaonekana kumwamsha, ngumi ile imeingia, imesisimua ubongo, na nadhani akikubali kwenda mara nyingine mbili haitakuwa nzuri zaidi.
Kabisa. Vijana bwana, vijana kuhifadhi stamina nako mwingine ngumu sana.
Inatakiwa apigane sana sasa hivi hapo kabla kengele haijamaliza. Apigane sana.
Kweli kabisa.
Ahesabu point, kwa sababu hii imempunguzia point nyingi sana.
Japokuwa alikuwa anaongoza sana.
Yeah.
Ni kweli.
Cosmas alikuwa anaongoza muda mwingi sana.
Muda mwingi wa pambano ameonekana kuongoza, lakini
Anaonekana amechoka sana Cosmas pia.
na mara nyingi inaonekana kwamba ukiwa unashambuliwa hata watazamaji wanakuwa, hata kama ni point unapata, wanaona kwamba wewe ndio umekuwa ukipigwa.
Kweli.
Kweli kabisa.
Alkasusu na Lolen ilikuwepo
Kwa hiyo kinachotakiwa hapo arecover, arudishe pointi zake haraka haraka.
Ingekuwa mjanja, ingekuwa haina haja, ni kuscore tu basi. Kuscore ni kuzuri sana, kuscore job.
Na hapa kurecover ilikuwa inatakiwa na yeye asukume ngumi yake
Yeye anatakiwa acheze. Sasa yule nilisema kwamba mwanzo kwamba raundi ya mwisho atamforce sana. Yaani atamkimbiza zaidi na zaidi. Hiyo swala nililiongea mapema sana.
Ni kweli kabisa Ashraf.
Kwa hiyo anatakiwa awe mwangalifu sana, atamforce sana yeye.
Uliona wewe?
ili apate anachokitaka.
Unaona?
Na Cosmas anaonekana kukubali
Amekaa sana.
Sasa hilo ni tatizo hilo. Kumruhusu yule kucheza.
Raundi ya 12 hiyo imekamilika shughuli ambayo Hannock Phiri ameiweka hapa, shughuli ambayo ilionekana kwa Cosmas Cheka raundi za mwanzo ni makelele hapa, kila mmoja akionyesha majaji kwamba nimeshinda mimi. Sasa tuone nini ambacho kitakuwepo, lakini hapa ndio pale ambapo alikuwa anaonekana nani anarudi nyuma, na hii ndio ile ngumi ambayo haikuwa na nguvu sana, isipokuwa ile motion inaonekana ya Cosmas, na labda unaweza ukaeleza vizuri Cheka hiyo ngumi ambayo imempeleka chini Cosmas.
Ile ngumi imempeleka chini kutokana na yeye mwenyewe tu.
Yes, tuko tayari kuweza kupata majibu kutoka kwa majaji, na kwa mujibu wa majaji wote waliofanya kazi yao ni hivi walivyoweza kutoa confirmation zao za points. Judge number 1, Judge number 1, Judge Anthony Ruta scored 115 to 112. Judge number 2, Judge Robert Kasiga scored 115-112. Judge number 3, Judge Ali Bakari Champion scored 112 to 113. The winner by majority decision, the new UBO International Lightweight Champion. From the red corner, Cosmas Cheka.
Za pointi nyingi sana. Sasa kudondoka kwake hakukumfanya kwamba yeye labda aweze ku lose pointi nyingi. Hapana, alikuwa anamuongoza pointi nyingi sana.